Steve Nyerere amvaa mbunge Luhaga Mpina. Msanii wa filamu na mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere amemvaa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina baada ya kutoa taarifa ambayo imedai ni lengo la kukigawa Chama cha Mapinduzi CCM. Steve Nyerere amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuacha kumjibu, kwani anatafuta sababu kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya jimbo lake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msanii wa filamu na mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere amemvaa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina baada ya kutoa taarifa ambayo amedai ina lengo la kukigawa Chama cha Mapinduzi CCM. Steve ametaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuacha kumjibu, kwani anatafuta sababu kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya jimbo lake. Wa Kenya William Ruto ametangaza kufariki dunia kwa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Francis Ogolla pamoja na maafisa wengine 9 wa jeshi kwenye ajali ya helikopta. Watu walioshuhudia walisema helikopta hiyo ililipuka baada ya kuanguka, limeripotiwa na gazeti la Star la Kenya. Helikopta hiyo ilidondoka kwenye eneo la Kaben, Marakwet Mashariki siku ya Alhamisi. Vikosi vya uokoaji vimepelekwa katika eneo la tukio. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kufariki dunia kwa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Francis Ogolla pamoja na maafisa wengine 9 wa jeshi kwenye ajali ya helikopta. Watu walioshuhudia wamesema helikopta hiyo ililipuka baada ya kuanguka, limeripoti gazeti la The Star la nchini Kenya. Bei ya mafuta yapanda kufuatia shambulio la Israel nchini Iran. Bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa Marekani kusema kuwa kombora la Israel lililopiga huko nchini Iran. Katika biashara ya bara la Asia siku ya Ijumaa asubuhi, mafuta ghafi yaliripotiwa kupanda kwa 3% zaidi hadi kufikia 90 US dollars kwa pipa, huku dhahabu ikiuzwa kwa bei ya juu zaidi hadi 2400 US dollars. Masoko ya hisa Japani, Hong Kong, China na Korea Kusini pia yalianguka baada ya ripoti hizo. Wawekezaji wamekuwa wakifuatilia kwa karibu majibu ya Israel kwa shambulio la ndege zisizo na rubani na kombora la Iran wikendi iliyopita. Ni taarifa kutoka huko nchini Iran. Hatimaye bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa wa Marekani kusema kuwa shambulio la Israel lililopiga Irani limeleta mtafaruku huo. Naye mkuu wa mkoa wa Makonda aanza upya vita dhidi ya dawa za kulevya. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki za kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu. Mkuu wa mkoa ametoa kauli hiyo Aprili 20 mwaka 2024 wakati akizungumza na maafisa wa jeshi la polisi mkoani Arusha na kuhimiza kuhusu uwajibikaji, uzalendo na utu katika kuhudumia wananchi na wageni wanaofika vituoni ili kutaka kuwahudumiwa. Mkuu wa mkoa amewaambia maafisa hao kuwa jeshi la polisi ni mdau muhimu pia katika kukuza utalii wa Arusha, hivyo kuwataka kuhakikisha kuwa wageni na watalii wanakuwa salama kwenye makazi, matembezi na safari zao ndani ya jiji la Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amehimiza matumizi ya teknolojia katika utunzaji wa taarifa mbalimbali ili kuweza kuwasaidia kufanya tathmini sahihi kuhusu hali ya uhalifu na vitendo vingine vya jinai, akitaka zoezi hilo lianze mara moja kwa vituo vyote na viwe mfano. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amelitaka jeshi la polisi kupambana na dawa za kulevya na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani mambo hayo yanaharibu sifa za mkoa wa Arusha na sifa za jeshi la polisi mkoani Arusha. Polisi ya Arusha pia imetakiwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kisheria na utendaji kwenye masuala yenye mchanganyiko wa kijamii, ikiwemo sheria ya haki ya dhamana na baadhi ya watuhumiwa na makosa mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameendelea kutaka na wadau mbalimbali mkoani Arusha Wanaohusiana na sekta ya utalii mkoani Arusha, akihimiza ushirikiano na uwajibikaji pamoja katika kukuza utalii wa Arusha na kuimarisha huduma za kijamii, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki na kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu.